Welcome back, welcome back to Talk and Roast Podcast episode 1. As we start our new journey here, I am your host BJ. And before we continue, if you haven't subscribed to our channel, please subscribe, like and share, and don't forget to comment. Manze, nakwambia ni kunoma na ni kubaya. So today Mbavu Destroyer na Majembe wameenda kupima weight. Yeah, wamefanya weight session na Majembe. Majembe amepatikana ako na over 80 kgs huku Mbavu Destroyer akitoa 67 kgs. Yeah. So inaonyesha Majembe ni mzito. Hiyo ni nguvu ya, hiyo ni uzito ya ngumi. Inaonyesha kimwili Majembe anamshinda Mbavu Destroyer. But unajua kesho ndio siku ambayo watu wengi walikuwa wameingoja. Juu ma sponsors, ma fans, ma politicians na ma investors wote wamengoja siku ya kesho. Yaani ni mwecheche, itakuwa mbwaya na ni kubaya na watu wataweka mawe. And before we continue, unajua pia kulikuwa na sad news kwa hii competition ya boxing fraternity manzee. Hapo majuzi we lost one of the boxing champions, yeah, kule pande za Kisumu, known as Jack Spoiler. So kulikuwa na a message from KPBC, hiyo ni the Kenya Professional Boxing Commission of Kenya, waliweza ku make statement yao. Nilikuwa nasema Kenya's boxing fraternity is in mourning following the death of Kisumu-based professional boxer Jacob Jack Spoiler Oyoko, who passed away after ringside incident during a boxing match held on Saturday, March 28, 2026 at Mumias Cultural Center in Kakamega County. The Kenya Professional Boxing Commission, KPBC, confirmed the incident, stating that emergency medical protocols were immediately activated. Ringside medics administered CPR and oxygen before rushing to hospital, but efforts to save his life were unsuccessful. Reports indicate Oyoko had dropped his guard during the final exchanges and appeared unable to continue, as his opponent Julius Okoruchi continued landing headshots, raising concerns over whether the fight should have been stopped earlier. So hiyo ilikuwa the main statement kutoka kwa KPPBC. Yeah, KPPBC, Kenya Professional Boxing Commission manze. We as the family of the Buzz Hour TV, we send our condolences to the family of the late Jack Oyoko, alias Jack Spoiler manze. Alafu unajua kwa hiyo mechi ambayo alikuwa nayo kati yake na Okoruchi, we had the mistakes ambazo watu waliweza kuidentify. Number one, sheria za boxing nasema ya kwamba if the opponent amelemewa, his or her coach anafaa arushe kitambaa cha white ama the white cloth to the ring, inside the ring, kuonyesha kwamba wamekubali kushindwa. Ama number two, the referee akiona kwamba opponent amelemewa, referee anafaa amue mchezo, yani anafaa amalize mchezo mapema kuonyesha kwamba the opponent amekubali kushindwa. So manze, we lost a life and we don't expect such thing to happen tomorrow, as Mbavu Destroyer will going head on head with Majembe, na kuambia ni mbaya. So manze, leo nimekuja tupige facts kati ya watu wawili, Majembe na Mbavu Destroyer. Unajua watu wengi hawajui Majembe ni nani na Mbavu Destroyer ni nani, na ilikuwaje wakafika wakakutana hadi kwa tukakuwa na competition hii kali ambayo itakuwa kesho pale Kasarani Complex. Mechi ambayo imefanya ma investors na ma sponsors wamewekeza. Na mi before hiyo mechi ichezwe, mimi tunaweza waambia mafans wote, watu watashangaa. The fact is, watu watashangaa Mbavu Destroyer akishinda hiyo mechi. Watu wengi wamemunderrate Mbavu Destroyer juu anaona ni msee wa ghetto, hajaenda training. Na the first of all, Unajua Mbavu Destroyer ndiye akuje kwa game. Before akuje kwa game alikuwa rapper. Hiyo ndio kitu watu wengi wajui. So unajua nimekuja kwa the fact ya Majembe na Mbavu Destroyer ilikuwaje ndio ikafikia up to now penye wamefika saa hii. Unajua Majembe tulimjua wakati walikuwa na mechi ya kirafiki ya boxing match kati yake na Alfayo, na mshindi kwa hiyo mechi alipewa 1600 Kenya shillings, kitu ambayo ilishangaza watu wengi, wakajiuliza how comes our boxing fraternity ma champions anapewa 1600 Kenya shillings. Ilishangaza watu wengi, na hiyo match ilikuwa trending sana hapa Kenya. Haikutrend juu ya Majembe na Alfayo, ili trend juu ya mshindi amepata 1600. So from there Obinna akasikia hizo news, akaamua kuita Majembe kwa studio, akashanga how comes hao watu walipigana juu ya 1600. Ndo Majembe akamwambia hii ilikuwa tu friendly competition. So Obinna akamwambia okay, juu nataka kusaidia, nataka niweke mechi yako na pia tutatafuta competitor na tutaweka donge nono kule, mtu atashinda kati ya mechi yako apate hiyo do. From nowhere Mbavu Destroyer akajitokelezea. Alikuja na slogan ya weka mawe ni mbaya, Mbavu ndo tunakujia. Huyu ni kijana wa ghetto, kijana jaingia kwa ring. Juu alisikia donge ni nono, akasema hapo lazima nikuwe. Hii mechi iliweza kuattract watu wengi sana. Ilibidi hadi Jalas ameenda kwa rais kumwambia kuna mechi imeandaliwa kati ya Majembe na Mbavu Destroyer. Rais akatoa mita 2, 2 million Kenya shillings. Akasema hizi mita 2 Majembe atapewa 1 million, Mbavu Destroyer atapewa 1 million. Bado mshindi ataongezewa 1 million. So mshindi atapata 2 million. So vita ikaanza, hii mechi ikaanza kuwa trending sana. Watu wakaanza kuiongelelea. Lakini the fact is, kama mtu alitumia hiyo training vizuri ni Mbavu Destroyer. Up to now venye tunaongea saa hii wanaenda kwa mechi, but Mbavu Destroyer amepromisiwa vitu mingi sana. Number 1, hiyo 1 million kutoka kwa president. Number 2, 1 million kutoka kwa Obinna. Number 3, there's a lady amesema kwamba akishinda anampea 1.2 million na bado anaenda date na yeye. Number 4, kuna jamaa ametoa motorbike yake ya 4 million. Anasema Mbavu Destroyer akishinda mechi anapewa. So unapata kwa hii training section ya nini ya Mbavu Destroyer ndio mtu amevuna zaidi. Kwanza Mbavu Destroyer ni mtu ako na nyota. Mbavu Destroyer ni mtu ako na nyota. Na hii nyota Geoffrey Mosiria alikuwa ichukue. Venye Geoffrey Mosiria alisikia rais ametoa mita moja, 1 million ya kupea hawa sei, ya kupea Majembe na Mbavu Destroyer. Geoffrey Mosiria alitafuta trainer. Akasema atapelekea Mbavu Destroyer aanze kumtrain mapema. Kumbe jamani yake ilikuwa ni kwa hii 1 million apewe 200,000. Yaani amechukua bati ya mtu mwingine anataka kuforce kwa yake. Mbavu Destroyer juu akili yake iko juu, akagundua. Akaambia Obinna, yenyewe huyu jamaa mimi simtambui. Huyu jamaa ameanza kuingilia section zangu na mimi simtambui. Tutavurugana na itakuwa ni mbaya. Obinna akakuja akiexpose Geoffrey Mosiria. Geoffrey Mosiria kuona amekuexpose, akaacha na hiyo story ya Mbavu Destroyer, lakini akasema atamsupport mpaka mwisho.
After then Mbavu Destroyer akakutana na Cool Kid. Cool Kid akamjenga 17 iPhone 17 Pro Max na juu yake akajengwa 200,000 Kenya shillings. Tena ndio huyo Adequate Safaris wakamwambia akimaliza vita anapelekwa vacation ya 3 days Mombasa. Na lengo na nia ya Mbavu Destroyer kuingia kwa hii mechi kati yake na Majembe ni moja. Yeye alisema anataka kutoa mkoro wake rahani, mkoro wake ampitia shida, so anaona akipata hii doo atakuwa ametoka step 1 ameingia step 2, na hiyo ni ukweli, ni mtu ako na vision. Majembe pande yake naye anaangalia ako na nyonyo wake, wanataka wapige sherehe na maisha ingine fiti. Sasa kitu inabamba ni hii vita imeleta beef kati ya watu wawili. Majembe alisema akishinda Mbavu Destroyer atamgeuza kuwe bibi yake, atamgeuza kuwe mke wake, ana kuwe jamaa wake wa simu tu. Mbavu Destroyer akamwambia akimshinda anachukua demu yake. Sasa unapata Mbavu Destroyer ameambia Majembe kama kuna makosa amefanya zaidi ni kumwiteni Goshodo, ye ni nyang'anya, ye ni mrembo. Anasema kwanza hizo ni mbavu tatu zinaenda, hizo ni mbavu tatu zimeenda tayari. Alafu ameambia Majembe anaboronja sana, na hiyo kuboronja itaishia kwa ring, na kwamba itakuwa ni mbaya na ni moto. Na Majembe anasema kama kuna kitu Mbavu Destroyer atalipia ni kumwambia atachukua demu yake, hii atalipia siku ya ring, na atakuwa anapiga makeio zile za chini chini, na kuambia. Alafu penye imebamba zaidi ni DJ Afronde amechukuliwa kama commentator. Hasa mafans wanashindwa, hii ni movie ama ni boxing match? Manze, kama unaweza kufika pale manze, na wewe ni shabiki wa Mbavu Destroyer ama ni shabiki wa Majembe, msijiunderrate. Hii vita ni noma. Unajua sahii ma sponsors wengi na betting sites mingi zimekea Majembe ati atawini hii mechi, but kinataka kuwashangaza ni kwa hii vita pia kuna match fixing. Mimi nataka tu niweke in reality, kunaweza kuwa na match fixing. Juu watu wana expect Majembe ni boxer na Mbavu Destroyer ni jamaa ametoka tu mtaani, so anajua Majembe atapiga Mbavu Destroyer. Kitu naweza waambia ni kama kuna vita watu walikuwa wanategemea, kuna vita ilikuwa ya Mike Tyson na Paul Jakes YouTuber. Watu wali expect juu Mike Tyson amekuwa heavyweight champion for that long atampiga Paul Jakes, but mwisho wa siku alikuja kushangaa Mike Tyson akipigwa, mainvestor wakapoteza do. The same situation inaweza fanyika hapa Kenya kati ya Majembe na Mbavu Destroyer, but in reality hatuombi kitu kama ifanyike. Naomba mechi ikuwe free and fair. Lakini mtu nataka kupongeza sana ni Obinna. Obinna ako na roho safi sana. Obinna kitu amefanya ni anajaribu kuinua talent za mtaani, anajaribu kuonyesha vijana wa mtaani pia wako na uwezo to uplift, na hii nataka kumsomea sana Alifayo. So baada ya Majembe na Alifayo kwenda kwa competition yenye walipewa 1600 Kenya shillings, Obinna aliweza kuandaa, alisema before hiyo final ya Majembe na Mbavu Destroyer kutakuwa na mechi nyingine kati ya Mbalimbali na Alifayo, na akasema nao atawajenga 100,000 kila mmoja.
Alifai akaambia Obinna yeye hawezi pigana, eti juu amechukuliwa, amekuwa selected randomly. Alitaka Obinna aende aongee na management yake wasikilizane ndio aweze kupigana. Lakini swali yangu ni wakati Majembe na Alifai wakipigana, wakipigania 1600, management ya Alifai ilikuwa wapi? Ama imefika time juu Obinna ako na doo, so anaona hii ni opportunity mzuri ya kujilea, so anaona hapa lazima tujivunie, eti lazima management ishirikishwe. Management gani? Kwani kwa ile 1600 management ilikula nini? Na Alifai alikula nini? Alifai akitaka kujua hii vitu itakuwa mwecheche, kuna masponsors. Hii ndio ilikuwa opportunity mzuri ya yeye kujiingiza kwa game, ajulikane na masponsors waanze kuwapea nini mado, lakini amejikosea. Yeye anaangalia do badala aangalie hii kitu itamfanya kwa mtu mbigi. So imefika time anaambia Obinna kama ni better wataingia kwa ring wakiwa wote. Amesemea ataamua kushika Obinna basi waingie kwa ring. Obinna amemwambia kama hataki 100K basi itabidi wape mbalimbali. Juu mbalimbali naye ashakubali.